Nimefurahi kwa baraka zake na niseme tu kwamba sintamwangusha katika hili. Picha ambayo anaiona inshallah itatokea. Yeah.
Mara kadhaa Dulla, sio mara ya kwanza leo kukutana na rais au mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mara kadhaa umefanya ngoma nyingi sana mbele ya viongozi wakubwa, lakini leo imekuwa tofauti sana jinsi ya show ambayo umeifanya. Huenda sisi tunataka tufahamu behind ambayo huenda sisi tulikuwa tunataka tufahamu kwamba behind ya show hii ambayo leo umeifanya ni zawadi gani ambayo ulikuwa unataka kumpatia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu tunaona vitu ulivyokuwa unavifanya tofauti kabisa na show zingine.
Baba, mimi natamani nikamwimbie nyumbani kwake. Ehe, natamani.
Yaani unatamani sana.
Natamani nikamfungie muziki. Yes, ana utaratibu wa kuimba kila mwaka mpya. Hasa mimi kabla ya mwaka mpya nikamwimbie nyimbo zote kuanzia ya kwanza mpaka leo ya mwisho.
Okay.
Yeah, natamani hicho kitu sana.
Moja utaratibu wako ambao mimi nimeuzoea bwana wa nyimbo zako. Nadhani hilo watu wengi hawapingi na sisi pia waandishi wa habari hatupingi. Uandishi wako umekuwa mgumu sana. Yaani sio kila mtu anaweza akaimba kama Dulla.
Yeah.
Umeshapewa kategori nyingi sana za sifa hizo. Nataka tuahidi kwa sababu mwaka umeanza na tupo mwezi wa tatu. Nyimbo ambayo bado inakudai mpaka leo hii ni ile nyimbo ambayo imekupa nominate kubwa sana ya Kili Music Awards. Nataka tuzungumze kwa mwaka huu tumejiandaa na nini?
Na nyimbo nyingine. Afu Pita Huku mbona nyimbo ya kawaida kwenye daftari langu.
Watu ndio wanasema ndo nyimbo hiyo umeua sana Pita Huku.
Wewe kaka, sio mtu mzuri. Mimi hata nilivyoanza, nilivyotoaga Makabila niliambiwa hivyo hivyo, hiyo ndio nyimbo noma. Nikatoa Naipenda Yanga, hiyo ndio noma. Nikatoa Nimegaili Kufa, huna nyimbo kama hiyo. Kwa ni kawaida. Mimi nafurahi kuona rekodi zangu nazivunja mwenyewe. Afu kumbuka mimi ndo msanii wa Singeli ambaye ninapeleka nyimbo trending namba 1 pekee. Hamna anayefanya hivyo.
Moja ya kitu bwana Dulla ambacho nimekiona mimi nikaa nimejiuliza sana. Nadhani ndugu yangu sio amekuuliza hapa. Watu wameona clip yako na Diamond, mkifurahi sana. Watu wakasema, hawa si tulikuwa tunasikia ni mahasimu wakubwa kwamba Dulla na Diamond hawapatani kabisa. Leo hii inakuwaje Dulla kucheka hivi na Diamond Platnumz mpaka kusukumana?
Lini umeona clip?
Nimeona hii clip inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani ni Facebook.
Ya leo au ni
Hapana, sio leo, ya muda kidogo, siku kama chache.
So kweli, sio kweli. Unajua Diamond sijaona naye muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
Ah no, sio miaka mingi lakini ile kukaa ile kutaniana nini nini. Sio, itakuwa ni ya muda mrefu.
Itakuwa ya muda.
Lakini sina pia tatizo naye vile vile. Sababu hata leo nilikuwa kwenye media yake kule nafanya interview, nimefanya Wasafi, nimerudi, nikaja hapa.
Support inaendelea.
Support inaendelea mpaka mimi niko pale nafanya interview, na maana yeye mwenyewe pia nafsi yake amekunjua. Yaani mimi naamini hivyo. Kama ingelikuwa labda ni mtu ambaye ana chuki na mimi au vipi, angesema tu bana huyo dogo asifanye nini? Asifanye interview.
Leo kakako amekuita hapa Ali kwenye uzinduzi wa radio mpya kabisa Clown FM. Lakini pia tunajua Dulla sio mtu wa matabaka kwenye media, haupo Clouds tu au haupo Wasafi, au upo kwenye media tofauti. Neno moja labda la kuzungumza kwa sababu ni competition na ni biashara pia, mwenyewe amezungumza pale kwamba bwana, mimi nitafanya kazi na kila mtu. Watu wanashindanisha Diamond Platnumz na Alikiba kwenye kuandaa hizi radio au kwenye kupambania hizi radio kwamba Ali anamuiga Diamond Platnumz kwa sababu yeye alianza.
Sio kweli, sio kweli. Sidhani kama ni sahihi kuongelea hivyo vitu kwa sababu unajua kila mtu ana ndoto zake. Umeona bwana. Diamond amefungua redio kwa sababu ya kusupport muziki na kukuza muziki wetu, na hata Kiba naye pia amefanya pia hivyo hivyo. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kibaya. Nadhani hata Diamond mwenyewe akiona atafurahi. Ataona kabisa da, Kiba akafanya kitu kikubwa. Si unaelewa? Sidhani kama ni Chibu ataona da, mshikaji sikaniiga sini. Yaani utakuwa ni utoto. Umeona bwana? Yaani yeye mwenyewe atafurahi, ataona da, mshikaji kweli amefanya kitu kikubwa. Sababu wale wote nikumbuka ni watu ambao wana yani tunasema wanajenga nyumba moja. Hataki kugombea fito ya. Kwa hiyo ni hivyo yani. Wote wale wanapigania Bongo Flava iweze kufika mbali zaidi.
Umeniambia kwamba Pita Huku ni nyimbo ya kawaida na mimi nataka uache mashabiki wako na kionjo cha nyimbo yetu mpya kidogo tu.
Haiwezekani kaka. Nyimbo haijatoka.